Ah, Dixon.
Maji, maji, maji.
Biko ai kaka.
Pose man, biko ai.
Tupige Masolo podcast épisode.
105.
Tuna avancé comme un
Mimi nachunga siku ndaimba desa seti yoyo.
deux
Tutafika tu.
kwa épisode 207 kana.
Ndaipigaka.
Ah, 207 yo kabisa. Ewa tulikuwa ngali nakumbuka, tulikuwa nakumbuka kumbuka mapase.
Wewe.
Tulikuwa tunasemea kote ya ma toilette, ma fosse septique, traumatisme ya courant, exemple tulisemea ma épisode zilipita.
Ndio, msai 3.
Et puis maya tulisema maya sasa ilituvunja njoro.
Tuliongelaka mai.
Maya tulishongelea. Maya tulishongelea. Alors tuongelee sasa vitu uliona vinaevolue mu vile ulikomala mo sasa Goma. Côté ya construction.
Barabara kusenda tamba. Barabara. Barabara ntuka ile kwanza ile route Sake ile.
Tuliteseka na ile balabala nayo.
Kula vumbi mwele njia.
Sasa unavumbisa ile.
Bamotari alikuwa anakuasa.
Papa Julien Paluku ko huko litutilia vumbi. Balikiaka bakaraze kwanza. Kisha ilikuwa na sasa tuliyaka maboro moya kama nyama sotraka.
Wow. Ile manani ile makompani za kutengeneza mabarabara.
Nakumbuka ile ma ile masinjo kama nyama masonini.
Ma kwa ingine mwa hivi njo zimoni tena ile. Kama anaanza na S.
Sotraki.
Pana sotarakisha ni kule ulani.
Hapana. Sotraki ni tere.
Ikuwa nifika mkiwa tena inapotea.
Jinoni.
Taikumbuka tu. Ilikuwa kompania ya kutengeneza na mabarabara.
Kukuwe. Na njoo ilikuwa ya kabambe mboto. Ilikuwa na luboro mwe hivi machine mwe lwa gare mwe.
Voilà. Voilà. Na mimi sasa walitengeneza 1 kilomètre témoin.
Aha. Bala watu walikia walikuwa kula ma vrai contrat bale.
Bro.
Ataka tu walikuwa fanya ile malare me.
Haikuwa makompani za leta zile kwa za Kongo. No ile.
Ndio nakuma ilikuwa bazungu mwe.
Haikuwa Kongo.
Ya. Wale watu walikuwa tukulala.
Pourtant office de route ilikuwa pale.
Office de route kama walikuwa ndio bakutengeneza hivi.
Ke tuuze ma machine tunasinye nyo contrat.
Office de route kama yao ni ya kukia tengeneza bilaka, unaweza kuwa mabilaka mu manani mu mashimu sasa manini.
Kitu inanibukaka. Usiona barabara pembeni ya office de route.
Haikuwaki. Au bashetia sasa.
Sasa
Mbele haikukuwaka. Unaona office de route normalement. Usikamata office de route uzania sasa ndio ile kwenda kwenyu. Unaona ile kuingia hivi.
office de route ni wapi?
Office de route sasa tena inaingiaka tena hapa hivi. Juu ingie mule lupango office de route sasa.
Bro, kasema bididi. Mimi maisha yangu yote nipisha kula hata nifundisha office de route na kwa kapi.
Sio unaweza goudron uko unaongelea.
So unaona Arche de l'Alliance.
Aha, unapita kwa arche.
Unakiaka en face hivi ndio mlango office de route.
Aha. Oh, niko confondre na roulage. Ba roulage ndio bana PCR ndio kwa Ah.
Barulaze njo huku, ba pesere njo huku. Office de route ni pale. Il unaona unakia unagunja hivi. Ukaenda hivi unaenda pitia soit côté aka wala soit unapitia pale pembeni tu ya lupango office de route.
Ah. Ouais.
Ya utakimbia. Bole barabara kwa mubaya.
Nilikuwa na mama jiwe moja hivi.
Mpasho tukwa na kuepaka tuende tupitie njo kule kote aka.
Juu ulikuwa katokia na motari unaweza anguka juu ifo bana juu inapanda pale kuma.
Au shangale. Inakuwa hivi inafika hapa kama mvula kwanza ilinyesha na ile mama jio na kuna kwa mashimu shimu moyo na baba anatengeneza barabara kwa tu pale pembeni.
Ai.
Kiwapita hata watu razi kimashini tubaraze tu basi tukukwe tu pla. Basi.
Abayo yabo bile. Bayuwe njo vile biko tunangana nasema mongoe pale mtasanti. Ah, bale watu balikula ma contrat, bile nyuma na niko na rêve bo. Ukuwe na entreprise kwa kula ma contrat vile. Sawa wale wa kutengeneza barabara. Kwa wengine
Ile ni nani international? Ile nani ile agence ilikuwa agence international kwa Karama.
Na mimi nikakumbuka ile so kuna vitu moja hivi kama au ni go.
Wala una hapana iko go. Kwenye kuna tu boko sasa inanifikiaka mimi nasemaka erere kulikuwa sasa shi tukwaza inaanza na so kumbe haianze vile. Alors mkitu tukwa tafuta kitu inaanza na so me ye jina haianze Safricas.
Inaanza kama inaanza so inaanza na O.
Safricas.
Kulikuwa Safricas, kulikuwa Safricas.
Ah, ni Safricas. Ni Safricas.
Kulikuwa Safricas. Na kuko wengine moja hivi o kama ni Onatra kama
Safricas ni ya nani? Ni ya mabarabara kweli? Je ne pense pas.
za confondre leo tengia ya mafuta hata ya
Safricas ni mon cher. Safricas, Safricas.
Safricas ni station. Station Safricas. Safricas ni station.
Ndio, ni station inakuwa wapi?
Ni station, station Safricas. Ilikuwa kwa sijui wapi.
Ndio, ni station. Inakuwa mroute yake je pense.
Safricas hapana, haiko mruta. Iko madelampe hivi Safricas.
Ndio. Mude lampe.
Nikizani eh. Napasha kama ni njia sote ya Virunga au njia huku hivi ya 1 kilomètre temo. Mais Safricas ni station. Safricas. Iko saksi Safricas kulikuwa ngine station mwa hivi pale kutoka hapo tenjo kama ilikuwa ka.
Toka.
Unaona kutoka pa yote. Pale barabara tu route zake. Kulikuwa ngine barabara mwa hivi ilikuwa ka kulikuwa station mwa pale ni bibi na wana.
Ilikuwa amani.
Hapana Amani. Bibi na bwana bali pata malari wakatengeneza iko mo Silkas. Ni he station Silkas.
Silikasi.
Station Silkas, bibi njo Sylvie, bwana njo Kasereka.
Kasereka Silkas.
Njo wakafangaka station Silkas.
Ema. Vya mapenzi wana.
Beba nakumbuka station Silkas. Station Silkas ilikuwa kama unatoka mukaa unaacha INPP unaendelea unavuka 3 payote ya 3 payote.
Mimi naona hapana.
Ile 3 payote ya pili. Unako hapo inonsa.
Kwa hiyo sasa ni Birere.
Njo kwa kuingi hapana. Washavu mko babake iko sai na mamake.
Ah, sipa hiyo. Ah, kwabo kwa sai.
Mwabo inonsa. Ni pale mtoka payote.
Ah, sorry.
Antika kupanda kwa inonsa. Njo kwa station Silkas pale. Tukasa ku Silkas njo unaendelea sasa utakutana Amani huku na ni yetu iko pale mbele.
Ile Silkas inaweza kuwa mimi save.
Kilikuwa ya gari hivi kiko sasa kiangalia iko tu kubalabala hivi pale. Station Silkas ilikuwa ni bibi na bwana wakajiunga nyo wakafa Silkas.
Silkas. Vitu ya mapenzi make sie ba single tusibiongeleshe ba célibataire.
Ya bien ya mapenzi ah. Ata baseli bako ba mareko bengine bawezi ongelea juu ya nini bana lare. Ile ni ye bebiko na franga na bana investir fasi moya.
We.
Njo ze natuma mnasikia kale ka bien vile.
Ase sheria kikwambia au fait nilikuwa nawaza juu ya projet yenye tunaweza fanya. Aha, ule ndio mwanamke. Ana inclure déjà que nyi bade ndio mna construire. Meko ba chéri bengine wenye. Siseme mkaza kusema ke mwanaume déjà anakuwa impuissant fa projet ah, mais mwanamke déjà mwanawazaka juu ya développement ya donc ma plan zake, asiwake ma plan personnel, mais ni ma plan zenye za kuwamokesha nye. Ataka we master unapika majema zako umwambiake me sana pata plan, haiko bibi yako, haiko wife, haiko nini, ah ah.
Anakia kuonesha niko na hii, unasema
Yeah. Hivi na hivi na hivi naona kama kwa makuta si tujilancer mwa hii kitu.
ai ai ai.
Bashiri bakwasikia basi ya déjà njia ya kuro yangu.
Bakia na ile ma idée.
Kuya mwanamke uko ni innovation.
C'est vrai kabisa. Ya.
Mwanamke ameko ni innovation, anawezi kusaidia hata anaku sa muko naongelea hata projet, anakupatia plus de lumière benye ma aspect zenye na wewe kukuwa na wazia.
Aka upende wale wenye wanakuachia wenye raisonner vyote, wenye motere, wenye machine, wenye ye ni oui.
Oui, ye ni we wish donc haletake innovation, haletake bro.
Oui papa. Oui papa.
Ata tulikomala même ba para yetu ulikuwa naonako kitu alifanya tu vya nafika ilikuwa hapa
Alifaa même à son absence.
mema son na bwana sana kuya hasirike ulitumana utumikisha makuta mmefanya kitu mzuri sana dia bien ndio bakona tuko naangalia kwa parent tugizi bana jeraka ba mko angalia kwa ba mère yetu gizi bana jeraka ba vie bro mimi pata bibi tu asa mère yangu
Créativité alitumikisha munjia ya bien anakumweka. Mais génération qu'on a changé sasa. Unatia mikono huru unasema mie mina baachia sasa vitu vyengine mujere nyie peke.
Make
Vitu vyengine mujere nyie, mimi nishatoka.
Gere love, affection, intelligence, endurance,
Byote byote mumoya.
bro, sans kitu moja.
Wow.
Nasema se wanawake anakuwa na mikono mile.
Papa, lakini inakuwa kweli.
Niliona kwa mamangu kabisa.
Ile inakuwa kweli ile. Nakutanaka kabisa. Tusha tu.
Mon cher.
Toucher hapa, asurveiller hii, acontrôler hii, batoto sijue hii, bafanya nini, ba Ile tusha tu kabisa mimi na reconnaître.
Ndio. Sasa beauté. Ai.
Vyali waka.
Del pikando jackpot.
Vyali angalia kabisa. Sela.
Njoo huyu sasa. Njoo huyu.
Ile ni mfano sasa suivre.
Ile mbavu ya mbavu yangu. Njoo hii.
Hivyo sasa na wewe upate nini? Mfano upate utoshe pale.
Bro, pale ndio inspiration.
Sisikie fanya vya juze mtoto naye, hii alitosha akili wapi?
Toto sasa nini? Tesa wanamke huku nje.
Tunamaliza episode yetu ya leo mon cher. Acha tuishie hapa. Tukutana la prochaine. Merci sana comme toujours, tuendelea na ba remercier kwa hiyo kufuata episode zetu na ma réaction zenyu, partage et surtout kujiabonner juu tu avancer na tukuwe une très grande communauté.
Wewe. Abe wanakumbuka ma souvenir za mpasi. Wapike pale mcommentaire, prochain épisode tunaongelea ile proposition yako yenye ulitupatia. Si ndio vile mon cher?
Tuambie hii mnaisahau au hii kulikuwa na hii na hii nao ilikuwa hivi.
Amukuongelea, mnakumbuka ile kwa hivi hivi hivi.
Ah.
Tunakuongea pale na jina yako. Wangu fulani mcommentaire alisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Mnakumbuka? Yale tunapika. Masolo yako tu shiba de hapa. Na nyie kule mnatupatia ku bolingo.
Et on avance. Et voilà, tuishie hapa. Ciao.